Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la tatu ambalo ukiwa nalo Allah anakupenda ni wakati unapopatwa na misiba uwe na subra. Mumin yahitajika mambo yake yote ayapambe na subra, ayapambe na kushukuru, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unapoyapamba mazito kwa subra na neema kwa kushukuru, ni maana wewe umejiingiza katika lile kundi la wenye kupendwa na Allah aliposema wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kusubiri. Na subra huja wakati wa mgongo wa kwanza wa msiba unapokupiga. Pale ukipigwa na msiba ukiwa ni mwenye kusubiri, basi ndio huhesabiwa ni mtu ambaye kwamba uliye na subra. Sio unapopigwa na msiba ukawa ni mwenye kugungamana na kuomboleza, kisha baada ya makati ukaja ukasema wacha nisubiri, kwa sababu inna sabra inda sadamatil ula, inna sabra inda sadamatil ula. Subra ni wakati wa mgongo wa msiba, mwanzo wa msiba, ndivyo tunavyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ukitaka kupendwa na Allah, ukipatwa na msiba, kuwa ni mwenye kusubiri, kwa sababu mwenyewe tuambia wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.